Na Red Ninja kwenye ubora wangu nikiwa na P-Boy. Tumekutana location kwa jimbo ambayo ameshirikishwa na Kizzoboy, kazi inakwenda kama bangu bangu lele, bangu bangu. Imagine kazi tulikuwa tunazisikia tukiwa wadogo, sasa wakulungwa wameanza kuzirudia. Tupigilie masori kwanza P-Boy uweze kumsikia kile ambacho atatuambia. Kama kawa bro.
Kama kawa.
Nyama ni mwingi.
Nyama mwingi.
Kazi nyingi mzee, kazi ya kazi, alafu mambo yanazidi kuwa mazuri.
Kawaida bro.
Siri gani ambayo imejificha mzee ambayo hatuijui?
Amna, ni ile mazoea tu, sema tunabadili mifumo. Ndo kama hivyo.
Nadhani kwa nini pia huyu mshikaji kakushirikisha wewe na asimshirikishe msanii mwingine?
Labda OBO mimi akasema ngoma ndo narusigi msanii mtafute mtu fulani. Kama ngoma ilimruhusu atafute P, basi ndo kama hii amekuja kunishirikisha tukaifanya.
Na unadhani hii kazi mmefanya kishikaji kishikaji au mmefanya kwa malipo fulani?
OBO ni mwanangu sana. Sema wengi haweza kafikiria hivyo, lakini ni mwanangu, lakini kuna malipo alipitia kwa sababu ni kazi.
Yeah.
Yeah. Ni kazi.
Kama shilingi ngapi?
Nikiongea kiasi ndo kama nimebuji kidogo, lakini amenilipa kiasi cha kutosha kwa maana ni collab.
Collaboration.
Yeah.
Uliandika mistari yako mwenyewe au alikuwa ameandika kila kitu full ndo akaja akakugawia kwako hii na kwangu hii?
Ya ngoma tuliandikia studio, aliandika mistari yake nikawa nimeandika kwangu pia.
Na unadhani hii kazi kwa ulivyokuwa unavyomuona inakuwa ina malengo gani na kwa nini aliandika kazi kama hii?
Kazi kama hii na hisi ataka kuwatapa wanawake kwenye matabaka tofauti, ndio kama umesikia Warega, Wabembe kama hivyo.
Yeah. Huoni kama hii kazi amekopi idea kwa Piskali ya kina Sadi Baba, Benadeb na Bella Muka?
Na ni hobi ya kukopi idea.
Kwa sababu kuna ile Piskali ametajataja pia wanawake wazuri mle ndani. Huoni kama amekopi idea?
Inawezekana akopi idea lakini kazi waka zinaingiliana. Kazi waka zinaingiliana. Kama amekopi inawezekana, lakini tulivyoandika tukaimba ngoma yenyewe ndio kama mnavyoisikia. Mimi naona kama ni tofauti, lakini unaweza ukaicompare na Piskali.
Okay, na tumeona mmewaandaa wanawake wamevaa kimama mama mzee. Imekuwa vipi?
Ilibidi wavae hivyo hivyo.
Kwa nini usivae kitoto? Kwa sababu nyimbo yenyewe tunaijua ni kama ya maadhi fulani hivi ya utotoni, wakati tunakuwa kuwa ndo tulikuwa tunapiga hivyo. Kwa nini sikaekae kia idea kama ya kitoto?
Asi tumepitia hapo kwa sababu wale wengine walipitia kwenye idea ambazo zishafanyika tayari. Na kama tumepitia hapo hapo, so ni idea ambayo ilikuja tufanye hivyo, na ndio maana mapiso yamekusanyika kama hivi.
Oya, tupo location na kama unavyoweza kuona P-Boy anasumbuliwa, anataka akashuti. Tutaendelea kuchill naye baadaye na tunapiga mastori mengi sana.
Ndio.
Mimi ni Red Ninja, nyuma ya kamera unamkuta Erasto Busman. Respect bro.
Oh.
Nakubali sana.